Mambo vipi? Naitwa Abuso Traveler, ni Chief Editor wa World Sports 14. Karibu. Tuna kitu kidogo tunataka nikuelezee kuhusu Uefa Nations League. Ligi hii imekuwa watu wengi wakiuliza hawaelewi jinsi gani ina format yake ilivyo. Kwa hiyo mimi nakuelezea kwa ufupi tu jinsi ilivyo hii Uefa Nations League. UEFA Nations League imeanzishwa na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kwa ajili ya timu zile za Ulaya wanapoenda kucheza mechi za kimataifa, hii kipindi cha international break, kuwe kuna competition, yani mechi zao ziwe na competition. Unajua mechi zile za kirafiki zinakuwaga, yani wanacheza mradi tu. Kwa hiyo hizi wameamua kuweka hizi UEFA Nations League ili kuwe kuna competition fulani hivi katika mechi hizi. Uefa Nations League inajumuisha timu 55 za barani Ulaya zilizopo chini ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Timu 55. Hizi timu 55 zimegawanywa katika ligi nne. Kuna ligi A, kuna ligi B, kuna ligi C na ligi D. Ligi A inajumuisha timu 12. Ligi B ina timu 12 pia. Ligi C inajumuisha timu 15 na ligi D inajumuisha timu 16. Na timu hizi zimepangwa kwa mujibu wa according to ranki zao za ubora wa soka, yani katika vile viwango vya ubora wa soka ndo wameangalia kupanga ligi hizi. Kwa mfano, ukiangalia ligi A hapa utakuta timu kubwa, zile timu bora bora, utakuta kama France, Germany, Netherlands, Iceland, Poland, Italy, zile timu kubwa kubwa ndo utazikuta kwenye ligi A. Ligi B hapa pia utakuta timu kubwa kubwa, sio sana. Denmark utakuta Wales, Ireland, utakuta kuna ligi C pia Albania, Scotland na ligi D ambapo utakuta zile timu za kawaida kabisa ndo zimewekwa kwenye ligi D. Kwa mfano Latvia, Belarus, Moldova ndo utazikuta kwenye ligi D. Sasa tunakuja ligi A. Hizi ligi zimegawanywa pia kwenye makundi. Kwenye ligi A utakuta kuna makundi manne. Kuna group 1, kuna group 2, group 3, group 4. Kwa hiyo ligi A yenye timu 12 imegawanywa katika makundi manne. Haya makundi, kila kundi lina timu tatu tatu. Ligi B kama ligi A nayo imegawanywa katika makundi manne. Ligi B nayo ina timu 12. Kwa hiyo ni kama ligi A nayo pia imegawanywa katika makundi manne. Kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tunakuja ligi C. Ligi C nayo ina makundi manne. Katika makundi manne, kundi la kwanza lina timu tatu. Haya makundi mengine matatu ambayo yamebaki yana timu nne nne. Tunakuja ligi D ya mwisho, nayo ina makundi manne na kila kundi lina timu nne nne. Kwa hiyo hizi ligi ndani yake kuna makundi. Katika haya makundi kila timu hapa itacheza mechi na mwenzake home and away. Kama uliona France na German walicheza, France na Netherlands walicheza, kwa hiyo wanacheza home and away. Hizi game za Uefa Nations League zinachezwa mwezi Septemba, Oktoba na Novemba. Kwa hiyo zinachezwa katika miezi hiyo mitatu katika kipindi cha international break ndo hizi game zinachezwa mwezi wa 9, wa 10 na wa 11. Kwa hiyo na hii ligi sababu ndo imeanza sasa hivi mwaka 2018, inachezwa kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo ikichezwa 2018 watakuja kucheza tena 2020. Sasa kuna kitu kimoja, hii ligi kuna bingwa. Bingwa anapatikana vipi? Bingwa wa Uefa Nations League anapatikana kutoka League A. Ligi A ile ligi yenye zile timu kubwa kubwa ndo bingwa anatoka. Kwa hiyo wakishacheza zile mechi zote home and away, Watachukua kila katika ligi A kila group, sababu kuna magrupu manne, washindi wale magrupu wote wanne watachukuliwa, group 1, 2, 3 hadi 4. Kila mshindi ambaye atakuwa ameongoza grupu watachukuliwa wale wanne. Kwa hiyo katika wale wanne watagawanywa. Kwa mfano hapa aka France ndo akaongoza kundi, hapa akaongoza Belgium, hapa akaongoza Italy, hapa akaongoza Spain. Kwa hiyo hawa wanne watakuwa wamefuzu hatua ya nusu finali ya Uefa Nations League. Kwa hiyo watachezesha draw, watachezesha draw ili kujua labda France atacheza na Italy, Belgium atacheza na Spain. Kwa hiyo wataanzia nusu, watakuwa wamefuzu nusu finali. Wanachezea wapi? Hizi mechi za nusu finali, katika hawa wanne ambao wamefuzu hatua hii, atatafutwa mmoja, yani ambaye atahost kama michuano, ambapo itafanyika Juni 2019. Kwa hiyo akishacheza labda France acheza na Italy, Belgium akacheza na Spain, watapatikana washindi ambao watacheza finali. Huyo mshindi wa finali ndo atakuwa bingwa Uefa Nations League, na pia kuna mshindi wa tatu. Kwa hiyo bingwa anapatikana kutoka League A. Hawa League B, League C na D so kama wanacheza tu, pia nao kuna faida ambayo wakifanya vizuri wataipata. Kwenye Uefa Nations League, yani ni kama ligi zingine, ni kama unavyoona kwenye EPL, La Liga, kuna kupanda daraja na kushuka daraja. Kwa hiyo hawa ndio wako kama wako daraja la juu, Ligi A. Hawa Ligi B, C na D. Kwa hiyo unashukaje daraja na kupanda daraja? Katika Ligi A kwenye haya magrupu, ambaye atashika nafasi ya mwisho baada ya game zote kuchezwa, let's say Germany akashika nafasi ya mwisho, atashuka daraja kuingia ligi B. Kwa hiyo wote ambao katika ligi A kwenye haya makundi watashika nafasi za mwisho watakuwa wameshuka daraja kuingia ligi B. Na hawa wa ligi B ambaye ameongoza katika haya makundi watakuwa wamepanda daraja kuingia ligi A. Kwa hiyo wanachukua nafasi za wale ambao wameshuka daraja. Kwa hiyo na huku kwa wa ligi B nao ambao watashuka watakuwa wameshika na nafasi ya mwisho wataingia ligi C, ambao wataongoza makundi ya ligi C wataingia ligi B, na ligi D hivyo hivyo, ambao watashika nafasi ya kwanza wataingia ligi C, na ligi C ambao watashika nafasi za mwisho wataingia ligi D. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna kupanda daraja na kushuka daraja. Kwa hiyo katika ule msimu hii 2018, hii michuano inachezwa baada ya miaka miwili. Kwa hiyo ule msimu wa 2020 hizi timu zitacheza kwenye ligi nyingine. Kwa hiyo kama umepanda daraja 2020 ulikuwa ligi B, unacheza zako ligi A. Kwa hiyo kama utakuwa umepata nafasi ya kugombania ubingwa. Uefa Nations League itatoa nafasi ya timu pia kuingia katika michuano ya Euro 2020. Hii michuano ya mataifa barani Ulaya ambayo inafanyika kila baada ya miaka minne. Kwa hiyo format ya zamani michuano hii ya Euro ilikuwa inajumuisha timu 16, lakini sasa hivi wameongeza zimekuwa timu 24. Kwa hiyo katika Euro 2020 zitaingia timu 24. Watacheza mechi za kufuzu. Zile mechi za kufuzu zitachezwa kama kawaida zitaanza mwezi March mwakani. Kwa hiyo watacheza zile mechi za kufuzu, lakini katika zile mechi za katika kufuzu, katika ile njia ambayo wanatumia ya kawaida kufuzu, zitapita timu 20. Timu 20 ndo zitapita katika ile qualification. Timu ambazo zimeshindwa kufuzu kupitia njia hii zitapewa nafasi ya kufuzu michuano hii ya Euro kupitia Uefa Nations League. Kwa hiyo nafasi 4 ndio zitatolewa kwenye Uefa Nations League. Kwa hiyo wanafuzu vipi sasa kuingia Euro? Kwa mfano katika Ligi A zitachukuliwa zile timu zote ambazo zimeongoza makundi katika Ligi A. Kwa hiyo makundi yako manne, zitachukuliwa zile timu Nne ambazo zimeongoza kundi. Lakini kama timu imeongoza kundi, mfano Netherlands ameongoza kundi lakini alishafuzu Euro kwa kupitia ile njia ya kufuzu ya kawaida, atachukuliwa wa chini yake ambaye hajafanya nini, hajafuzu. Kwa hiyo yule ndo atachukuliwa. Kwa hiyo zitachukuliwa timu nne, zile timu nne zitagawanywa, huyu atacheza na huyu, huyu atacheza na huyu, watacheza mtindo wa playoff. Kwa hiyo zile nne watacheza wawili wawili, atapatikana mshindi mmoja mmoja. Kwa hiyo yule mmoja, wale washindi waliopatikana watakutana, wakishakutana apatikana mshindi mmoja. Kwa hiyo kwenye ligi A tunataka mshindi mmoja. Ligi B pia watacheza hivyo, utapata mshindi mmoja. Ligi C mshindi mmoja, ligi D mshindi mmoja. Hao wataenda kuziba nafasi zile zilizoachwa kule katika Euro. Kwa hiyo hao watakuwa wamefuzu Euro. Kwa hiyo hii ni faida kwa timu, kwa mfano hizi timu ambazo zipo kwenye Ligi D, San Marino, Moldova, kuna timu ambazo hazijawahi kufuzu michuano ya Euro. Kwa hiyo watatumia nafasi hiyo kwenda Euro. Kwa hiyo ni chance kubwa, yaani wakiitumia vizuri timu inaenda. Hivyo ni chance nzuri kwa timu katika nchi zile ndogo ndogo ambazo hazijawahi kufuzu kwenye michuano ya Euro, watapata nafasi kupitia Uefa Nations League. Kwa mfano kwenye hizi ligi, kwenye ligi D unakuta timu ni nchi ndogo ndogo hizi hazijawahi kufuzu kabisa. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo wanaweza kuitumia kufuzu kwenye michuano hii ya Euro. Hivyo ni idea nzuri of course, sababu kwanza inaleta competition kwenye hizi game za kimataifa. Ukiangalia mechi kwa mfano ya France na Germany au Hispania alivyocheza na Croatia, yani kuna competition kubwa. Kwa hiyo ile competition inajenga vikosi tofauti na kwamba wangecheza kawaida tu mechi za friendly ile ambao unaweza kufanya sabu kama kikosi kizima, yani kikosi kama chote. Kwa hiyo ni faida moja hapo, na faida nyingine inatoa nafasi kwa timu ndogo ambazo hazijawahi kufuzu kwenye michuano ya Euro kufuzu Euro. Kwa hiyo kwa bara Afrika pia wanaweza waka copy and paste michuano hii, format hii. Pia timu kama Tanzania inaweza ikapata nafasi kuingia kwenye AFCON. Thank you so much. Naitwa Augusto Traveler kutoka World Sport 14. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu World Sport 14. Thank you so much.